Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Asanteni sana. Mama, sina hakika nizungumze maneno gani ambayo yatatosha kupeleka salamu zangu binafsi za chama chetu, familia yangu na familia yote ya watu wa Mungu wanaopenda haki, lakini na mimi niungane na wenzangu wote waliotangulia kuzungumza mahali hapa kumshukuru sana Mungu kwa upendo wa kipekee, kwa thawabu kubwa aliyotoa kwa baba yetu Mzee Elias na kumjalia miaka yake 94. Na kipekee naomba nitoe ombi maalum kwa mtume wetu Mwingira. Mungu amempa vipaji vingi, amempa busara nyingi. Wewe na viongozi wenzako wote wa kiroho mliombwa mliombee taifa, lakini katika kuliombea taifa zaidi waombeeni viongozi wetu, kwa sababu wao ndio wana maamuzi, wao ndio wenye kuongoza taifa. Matendo yao, kauli zao, subira yao itatuhakikishia amani ya kudumu katika taifa letu. Kwa nikuombe sana Baba Mwingira, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama kuna jambo linalostahili kuombewa katika taifa lolote ni uchaguzi. Usiligawe taifa. Uchaguzi ukaliache taifa likiwa salama, ukaliache taifa likiwa moja, ukaliache taifa likiwa na upendo. Sasa ili uchaguzi ukawe wa upendo, tukaweze kuwachagua viongozi wetu kuanzia rais wetu, wabunge wetu, madiwani wetu na wale wote ambao wanakwenda kupewa mamlaka ya kuongoza maisha yetu. Tunakuomba Baba Mtume, kaunganishe viongozi wenzako wa kiroho wa dini zote, wa madhehebu yote, mkayazungumze namna bora ya kuwaombea viongozi wetu, kuwazungumza viongozi wetu ili wakasimamie haki katika taifa hili, tukawe na tume huru ya uchaguzi, tukafanya uchaguzi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tanzania yetu iendelee kuwa bora na mahali salama zaidi pa kuishi. Sisi viongozi wa kisiasa mtuombee, tuache viburi, tuuvae unyenyekevu. Wote tutambue kila mmoja kwa nafasi yake. Mamlaka haya yanapita, mamlaka haya ni dhamana tu, lakini maisha ya watu wetu yanaishi milele. Tuwaombe sana ikatusaidie hivyo, na sisi wote wa serikali wenzangu tukaiweke nchi yetu katika maombi. Kuichafua nchi ni kazi ya siku moja, inaweza kujengwa na kiburi cha viongozi, lakini nina imani viongozi wetu wa kiroho ukiweka mikono pamoja, wa madhehebu yote ya Kikristo, mkachanganyikana na wenzetu Waislamu, mkawaombee viongozi wetu wavae unyenyekevu, waache viburi, wamuogope Mungu, wamtambue Mungu ndio mwenye mamlaka katika taifa hili. Hakika tutakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi uliokuwa huru na haki, kama Mheshimiwa Katibu Mkuu wangu Mnyika alivyosema, haki huliinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wake wote. Tusiruhusu dhambi ikawe aibu kwa taifa la Tanzania, bali haki ikatamalaki, tuishi kama wandugu wa moja.
Nimekaa pembeni na dada yangu, rafiki yangu, kiongozi wangu, naibu spika Tulia Ackson. Kule bungeni tunajulikana kweli kweli, lakini hapa tuna unyenyekevu, tumekaa vizuri, tunacheka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe upendo huo uwepo wakati wote, ili nchi ikawe na nuru njema zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.